Allah subhanahu wa ta'ala anasema ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, wanaume ni wasimamizi wa wanawake. Aya hii ni msingi katika misingi ya familia, misingi ya ndoa. Aya hii ya kwamba wewe leo umeozeshwa hapa, tayari ushaozeshwa. Jambo la msingi natakikana umsimamie mkeo. Na watu wengi wanaona kwamba suala la uadilifu mpaka kuwa na wake wawili au watatu. Yawezekana ukawa na mke mmoja usimfanyie uadilifu, mmoja tu, ikawa humtendei haki. Mavazi pia na kushinda, anavaa juba mpaka linapauka, wala hujali. Na haya ni mengi, na wengi wapo, vijana wengi wako hivi. Vijana wengi wana hamasa katika masala ya kuoa. Akishaoa tu pale, binti au mke akisema, ambaye sio tujinga hapa, turudi kwa babako. Ona, basi sio kuonekana matatizo. Ananyimwa haki zake, ndio na haki zake za msingi. Watu wengi leo wameoa, mtu ana mke mmoja, lakini asubuhi akitoka atakwenda kula chapati, alafu mke anampigia simu, sasa hapo kwa jirani kuna miogo hapo, chukua miogo miwili hapo. Mbona wewe ukula hiyo miogo? Njoo tule wote hapa. Kwa si jambo la sawa. Ikifika mchana kule, yeye anamwambia pika dagaa, wewe unakula biliani. Wallahi mapenzi hayawezi yakawepo katika ndoa. Wakati mwingine wanawake wanakuwa ni wakali, tunawaona ni wakorofi, lakini sisi inakuwa ni sababu ya wao kuwa wakorofi kwa namna tunavyoishi nao. Allah subhanahu wa ta'ala anasema waashiruhunna bilma'rufi, na kaeni nao hao wanawake kwa wema, kwa sababu wao wanawake hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni vazi kwenu na nyinyi ni vazi kwao. Kwa hiyo takikana tujue kwamba wao wana nafasi zao na wana haki zao, na sio kwa sababu umeshaozeshwa wewe ukafanya unavyotaka, ukasema unayoyataka, ukampeleka mtoto wa watu unavyotaka, utakwenda kuulizwa mbele ya Allah. Hapa duniani fanya unavyotaka, lakini ujue kwamba umepewa dhamana, utaulizwa mbele ya mwanamke huyo kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na haya ni mambo ambayo yako wazi. Lakini pia mwanamke ana haki zake, kumvalisha, kumlisha kile ambacho unakula, kumvalisha. Sio wewe unanunua kanzu ya 100,000, yeye unamnunulia juba la shilingi 5,000, tena kitambaa kiko ovyo, unavaa sendo za 60,000 za 100,000, yeye unampa yeboyebo. Hii ni dhulma. Tuwavalishe tunavyovaa sisi kulingana na uwezo wetu, tuwalishe tunavyokula sisi.